Unga viungo maviungo viungo, yani yaliyochemshwa peke yake. Yale maharage yanatibu figo. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kitu gani ambacho kinafanana na hicho kiungo. Sasa kizazi cha leo ambacho kinajiona kinajua sana, hii sayansi ya kula ugali wa sembe wanaipata wapi? Kwa sababu mwanadamu anatakiwa ule chakula ambacho hakijakobolewa. Ni marufuku kabisa kwa mtu yoyote yule kutumia chakula au kutumia bidhaa yoyote ile iliyokobolewa. Sawa? Kwa hiyo kama ni vyakula, jitahidi kula vyakula vya asili kabisa. Epuka hata kama ni chai, hata kama kunywa chai, usitumie majani yaliyosindikwa. Tumia vitu. Tanzania tuna vitu, kuna mchai chai, sawa? Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kutumia kuliko kutumia hivi vitu kidogo, hivi vitu ambavyo vimekobolewa, vimepitiwa kwenye viwanda, nini, sio salama kwa afya yako. Mwisho wa siku itakupelekea upate changamoto ambazo mwisho wa siku zinaweza zikakugharimu maisha yako.
Okay.
Naam.
Basi tuichukue na hiyo pia kwenye zile notes ambazo tunaziandika ambazo Dr. Grayson alisema tuandike. Hilo nalo pia ni la kuchukua. Au sio? Wazee wa sembe. Komaa zaidi na dona. Sasa kama unataka kwamba ntilie pia pale anakuuliza sembe dona. Wewe sembe bwana.
Na kweli bwana, unajua hata kitu ambacho nimestaajabu, unajua ni hata wauza biashara, wafanya biashara hawa, ukiwauliza watakwambia ugali wa dona hauuziki. Sembe ndio inaenda. Kwa hata wafanya biashara wenyewe kwa kuwa na waona tafuta riziki, na wenyewe wanaenda na huo upepo, lakini ni jambo la kustajabisha sana kwa sababu sembe ndio inatakiwa isiende, iende dona, lakini unakuta dona ndio haiendi inaenda sembe. Kidogo ni changamoto. Tusiangalie, unajua unapokula chakula usile chakula kwa kuangalia muonekano wake. Hapana, bali jiulize hiki chakula ndani ninachokula ndani ya mwili wangu nitapata kitu gani? Usizidiwe na maarifa na panya.
Asante. Hiyo ndio sentensi ya mwisho ya msingi zaidi, kuzidiwa maarifa na panya.